Yes, wola wola. E bwana, leo kwenye red carpet nimekuambia nimesema mtu mzima Krigo 24. Lakini pia hapo kwa pembeni yangu nipo na Moses, msanii wa chipkizi kabisa wa Bongo Flava hapo wilayani Sengerema. Bwana, mambo ni aje?
Mambo kama kaa du.
Gudi mwanangu.
Fresh.
E bwana, seri zako za mziki tunazisikia. Unapendelea sana kuimba cover. Why imekuwa ni upande wa cover?
Amna, kwa sababu tunaangalia na sema yenyewe yani inakuaje? Kwa sababu nimeona huku tunapokaa sisi. Wako wanapenda sana cover. Umeona ukipiga nyimbo zako wengi hawa kwenda kama hivyo hawafuatilii.
Fuatilie. Ndio. E bwana, sawa unaimba cover, lakini pia tukihitaji kufahamu kwamba wewe ratiba yako ikoje, yani kwamba unaimba cover mwanzo mpaka mwisho au kuna stage inafikia utabadilika?
Hapana, sio mpaka mwisho. Nitabadilika. Usiwaze, nitabadilika.
Au sio? E bwana, karibu sana leo tu enjoy kwenye usiku wa Wasafi Party. Ni kitu gani ambacho mkiona kina tofauti leo ndani humu kwenye ukumbi wa FDC?
Tofauti naona kama ukumbi sasa hivi umechangamka changamka sana. Uko safi safi. Umeona kama hivi. Fresh.
Mimi nakubali sana mwanangu. E bwana, kinywaji gani ambacho unapenda sana ukitumia? Usipokipata hicho kinywaji bana, huwezi kuwa na vibe.
Mimi situmii kilevi.
Ni kinywaji gani ambacho unapenda ukitumia sana?
Kinywaji. Labda energy tu safi safi. Lakini situmii kilevi chochote.
Tumii kilevi chochote, hamna sigara, hamna mapombe, hamna nini.
Hapana, situmii.
Au sio? Eh bwana, Moses tunakuona ni msanii ambaye unafanya muziki sawa, lakini hatufahamu ni nani ambaye anakusimamia.
Da. Hapa kuna kusimamiwa sawa, lakini support zipo sisi kama wasanii, ila tunaposapotiwa na sisi kidogo kuna kama hivyo ila support zipo.
Au sio? Mimi nakubali sana mwanangu.
Shukrani.
Mzuka sana. Fresh sana. Eh bwana, kama nilivyokuambia kwenye red carpet leo nipo Krigo 24, lakini pia nyuma ya kamera amesimama director Lino. Eh bwana, ukitaka upate staili kali za kunyoa kama hizi hapa hivi, fika kwao Champion Barber Shop, kutana na mikono salama kutoka kwa Kinyozi Ruben, au sio? Lakini pia t-shirt kali kama hizi hapa hivi unazipata Blaza Hoodie. Wao wako soko kuu pale mkabala kabisa na Champion Barber Shop. Mimi nakubali sana, sauti sana, endelea kufuatilia Ngoko TV, unyama ni mwingi sana. Yes. Sogea, sogea mwanangu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Uko fresh mwanangu.
Fresh tu kama kawa hizi.
Eh bwana, leo upo usafini mwanangu. Hem, tuambie wewe kama DJ ni kitu gani ambacho leo umekiona kimeleta tofauti sana ndani ya ukumbi FDC?
Kitu ambacho nimekiona kimeenda tofauti, kuna msanii aliyekuwa ameingia hapo, sema tatizo jina sasa ndio limelipotea.
Ndio.
Ka perform fresh.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo msanii wewe umemwona stage, umemuelewa kabisa, au sio?
Ndio hivyo.
Mimi nakubali sana. Hebu niambie upande wako wa DJ ni kitu gani ambacho unazingatia sana unapopiga ngoma zako?
Kitu ambacho nazingatia sana ni yani kupangilia nyimbo, na ninavyopiga napiga kuangalia watu waliopo. Sio kwamba na nani nakurupuka tu kupiga. Inatakiwa unaangalia nyimbo za kupiga kuendana na watu walivyo.
Leo ukitazama audience waliopo Wasafi Party leo, ni ngoma gani wewe ambazo ukipewa mashine bado unaweza ukazigusia sana?
Kwa nyimbo ndakazo wagongea. Yaani kwa nazopendelea sana kidogo mapiano afu na nyimbo za kawaida hizi ambazo zina trend sasa hivi.
Au sio?
Ndio.
Eh bwana, mimi nakubali sana mwanangu. Nilikuwa nazungumza na DJ mdogo kabisa katika ma DJ wote ambao leo wamejitokeza hapa ndani ya Wasafi Party, au sio? Eh bwana, mimi nakusihi tu endelea kuifuatilia Ngoko TV. Mimi nakubali sana, tu subscribe. Mzuka sana mwanangu. Warembo, mambo?
Mambo poa.
Ujambo?
Ya, si jambo.
Umependeza sana leo.
Asante.
Leo umetumia makeup aina gani?
Leo nimefanya tu simple makeup, yani it's a home makeup. Haina mambo mengi.
Au sio? Eh bwana, tumekuona sana ukiwa upo gym unafanya mazoezi.
Ya.
Hem, tuambie kwenye haya mazoezi ni kitu gani ambacho unatarajia kukivuna?
Unajua mimi nimekuwa bonge sana. Sinaona hadi mashavu eh. Kwa naenda gym napunguza mwili kidogo. Sasa nataka nipunguze tumbo, nimekuwa na kitambi.
Au sio?
Ya.
Eh bwana, story ambazo zinavuma kwamba hivi karibuni bwana wewe ni utakuwa ni mama watoto, yani utakuwa una mtoto sasa ni mjamzito.
Hayo yalishapita. Unajua unaweza ukaamua kwamba nipate mtoto afu baadaye ukagaili.
Ndio.
Ya, kuna changamoto ambazo zinatokea, unasema labda huyu mwanaume sio sahihi, labda hivyo. Kwa hiyo ukipata mwanaume sahihi unaweza ukapata mtoto.
Kweli kwamba mimba ilikuwepo lakini kwa sasa hivi hatuna tena matarajio ya kupata mtoto.
Ya, yapo matarajio tena.
Ndio?
Labda mpaka ni mjamzito tena.
Au sio?
Ya.
Eh bwana, umesema kwamba kwenye upande wa mazoezi ulikuwa unafanya mazoezi ili uondoe nini?
Nilikuwa naondoa tumbo. Ya.
Kwa sasa limetoka tumbo.
Kidogo sinaona maendeleo.
Ndio?
Nilikuwa na kitambi kikubwa. Yaani kiasi kwamba mtu alipokutana na mimi anasema, kumbe kweli ulikuwa mjamzito eh?
Ndio?
Ah, na maana anasema kumbe nimekuwa na tumbo kubwa, ngoja nipunguze.
Wacha we.
Ya.
Haina noma. Mambo?
Poa.
Whisper.
Yeah.
Ujambo?
Sijambo.
Leo umependeza sana I say.
Thank you.
Nani amekupendezesha kwa siku ya leo?
All right, my sister.
Dada yako.
Yeah.
Ni mkali sana upande wa mavazi.
Yeah.
Ndio?
Yeah.
Hebu tuambie ni kitu gani ambacho leo umekizingatia sana ulipoamua kuja Wasafi Party?
No, sijazingatia chochote. Yaani ni basi tu ile kwamba nimejisikia. Alafu mbele hapo nilikuwa na designer, kan design nikaona whatever. Yeah.
Bwana, kuna kipindi fulani bana ilivuma kwamba dada yako bana ana ujauzito. Hivi ilikuwa ni kweli?
Ah, hiyo siwezi kuizungumzia, make ni private kikwake. Yeah, so siwezi kuiongelea sana. Akiruhusu kuiongelea yeye kiupande wake. Kwa hiyo waliokuwa wanajua na mimba wajue, waliokuwa wanafahamu kuwa hana wafahamu pia hana.
Haina noma. Basi karibuni sana muendelee kuenjoy.
Asante.
Karibuni sana.
Karibu na wewe.
Au sio? Mimi nakubali sana. Eh bwana, nilikuwa nazungumza na warembo ambao leo wamefanikiwa leo kufika hapa ndani ya Wasafi Party na wamekuja kuenjoy, wamekuja kujiunga Wasafini. Eh bwana, mimi ni Krigo 24 Mamba Magharibi, mwisho wa reli. Mimi nakubali sana, sauti sana. Karibuni sana. Sawa sawa.